Karibu mume wangu. Mume wangu mashallah, ukicheka unapendeza.
Ukipendeza unacheka. Bismillah. Asante.
Mume wangu. Una nini?
Mke wangu, yule kijana Samson yule kijana tunakaa naye humu ndani,
Amefanyaje?
ameumia sana. Sijui amefanya nini, lakini nafikiri atakuwa alitaka kumpora mtu akamshtukia. Wamemshushia kipondo cha hali ya juu sana.
Na wewe umemwona wapi?
Nimemuona.
Akiwa anapigwa?
Hapana, walitaka niwasaidie, niwatafutie daktari wa kumtibu kichochoroni, kwa sababu wanaogopa kumpeleka hospitali, wataulizwa taarifa ya polisi. Sasa wao hawana maelezo ya kujitosheleza.
Kweli walikuwa wanafanya uhalifu. Sasa anaendeleaje?
Hapo kwenye maendeleo hapo, Allah mwenyewe ndo anajua. Ngoja tuone atakavyoamka.
Lakini mshahara wa dhambi huo.
Ni kweli mke wangu, katika ulimwengu huu siku zote wanadamu wanasema, wana usemi wao mmoja, wanasema kwamba cheza na walinazi lakini usicheze na walimwengu. Wanaweza wakakufuta mara moja katika huu uso wa dunia.
Lakini Mwenyezi Mungu amponye
Amina. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi hajawahi kusinzia wala kulala hata siku moja.
kabisa.
Hakuna kubwa kwake.
Mashallah, tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu, huenda wakabadilika.
Amina.
Wazi! Wameniibia! Wadogo zangu, Mungu ni wa rehema kwetu sote.
Abe dada.
Hata kama umepitia matendo maovu kwa kipindi kirefu, haijalishi, ili mradi tu mmefanya toba ya kweli, na Mungu hutusamehe
Tuseme insha Allah.
Inshallah. Kwa hiyo Daswaumu, endapo tukatubu na kumrudia Mungu wetu, tutasamehewa makosa yetu.
kabisa. Mungu ni wetu sote na anatuhurumia pale tu unapomrudia kwa imani yako. Sasa tumuombe Mungu aweze kutujalia ule moyo wa kuyashinda yale yote mabaya na vishawishi vyote vya dunia.
Aha. Vijana, habari zenu? Nzuri, salama. Yaani Mwenyezi Mungu ni mwema bana.
Mungu fundi. Mmeona? Mmekuwa mmebadilika, mmekuwa vijana wema, eh? Mapata riziki zenu za halali kabisa.
Bwana, sisi tunatoa shukrani zetu kwa kututoa kwenye maisha ya kumchukiza Mwenyezi Mungu na wanadamu kwa matendo maovu ambayo tulikuwa tunayafanya. Sisi hatuna cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu ndiye muweza atayekulipa.
Alhamdulillah. Shukrani sana. Asante.
Ndio bwana.
Biashara inaendaje?
Allah anasaidia, tunapata riziki zake.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo dada, unataka kutuambia tukitubu na kumrudia Mungu wetu tutasamehewa makosa yetu?
Mungu ni wetu sote.
Inshallah.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mashallah. Naona uko na wadogo zako unawafundisha dini. Mashallah. Hivi wanakuelewa kweli?
Wananielewa na wanampenda sana Mungu. Walikuwa wakisubiri tu neno la faraja kwenye mioyo yao.
Alhamdulillah. Kweli imani aliyokupa Mwenyezi Mungu haiwezi kuzoofishwa na mwanadamu. Haya, mimi nazunguke zunguke naangalia mazingira.
Karibu.
Asante.
Bwana Darwesh.
Ile lori ya mahindi imepata hitilafu kidogo hapo maeneo ya Gairo, lakini taratibu zinafanyika kwa kuhamisha katika lori nyingine. Nadhani mpaka kesho mzigo wote utakuwa umeshakamilika na umeshafika. Okay. Sawa, asante.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wewe mashallah.
Alhamdulillah.
Bwana Darwesh, wewe hufai. Ama kwa hakika wewe sio shehe wa mchongo.
Ah, Bwana Wizo. Eh? Mbona unaongea lugha isiyoeleweka?
Yaani inamaanisha wewe ni kiboko. Leo hii nilikuwa nikipita pale nyumbani kwako, ghafla nikaanza kusikia harufu za ubani. Nikasema bwana leo bwana Wizo, bwana nani, bwana Darweshi anafanya dua. Na mimi nisogeze sogeze pale naweza nikapata chai. Ile nimefika mlangoni kwako tu pale. Allahu Akbar. Nimewakuta wale vijana wale waloshindikana na wazazi wao, vichwa vya wenda wazimu, wamekalishwa chini na mke wako, wanafanya dua. Nikasema bwana Sheikh Darwesh amewapa nini hawa? Ni kitu gani ambacho umewashawishi wale?
Bwana Wizo, labda unatakiwa kutambua kitu kimoja. Ile sio kwa uwezo wangu, ila kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kubwa kwake hata siku moja. Na ukijinyenyekeza kwa Mola wako hakuna kitakachokushinda. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Uliongea maneno mengi sana kujihakiki. Sasa leo nataka nikuulize kuhusu kile kiapo chako. Kuna siku moja uliniambia kwamba mimi kama nitaendelea kuishi katika ile nyumba, basi mke wangu atabadilika. Atavua juba na kuvaa minisketi. Na mimi nikakuahidi kwamba endapo kama mke wangu atavua juba na kuvaa minisketi, basi na mimi nivalishe minisketi. Sasa je, katika kile kiapo chako leo hii ni nani anayepaswa kuvalishwa minisketi? Nijibu Bwana Wizo.
Bwana Darwesh wa Bwana Darwesh bwana. Yale maneno tu bwana. Hata kwenye kanga yako. Halafu leo mke wako mimi amenipa darasa.
Amenifunza. Halafu sera ya dini yetu ya Kiislamu inasema kwamba ni kukatazana mambo mabaya na kufundishana mambo mazuri. Kuanzia leo baba, mimi nitabadilika. Huu umbea wangu naanzia na uacha. Naacha baba, naacha. Nitakuwa pamoja na wewe.
Mimi nasema kwamba sio kuanzia leo nitabadilika. Ingekuwa vyema kama ungesema kwamba kuanzia sasa nimebadilika. Hebu sema kuanzia sasa nimebadilika.
Kuanzia sasa nimebadilika.
Inshallah. Basi tufanye dua.